Yes, bana, mambo vipi mdau wa soka? Hujambo na karibu sana tuweze kuangazia kile ambacho kimejiri kwenye upande wa michezo pamoja na burudani hii siku ya leo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele. Basi hapo moja kwa moja utakuwa ni mtu wetu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa zote za michezo pamoja na burudani. Lakini itakuwa ni vyema zaidi ukituandikia hapo chini ya comment kwamba unaitazama chaneli hii ukiwa mkoa gani ama ukiwa nchi gani, kokote kule, basi usisite kuacha comment yako hapo chini. Sasa swala kubwa tunalokwenda kulitazama hii siku ya leo ni kuhusiana na jezi nambari 6, jezi ambayo itakuwa ni thamani kubwa kwelikweli ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Kama ulikuwa karibu na mitandao ya kijamii kwa siku za hivi karibuni, basi Ally Kamwe, msemaji wa kikosi cha wananchi Yanga, aliweza kutoa taarifa ya kwamba mchezaji ambaye atakwenda kuvaa jezi nambari 6 basi atakuwa ni mmoja ya wachezaji wazuri kwelikweli, ambao kiukweli alisema ya kwamba endapo mtu atalipatia jina la mchezaji huyo basi kuna zawadi yake ambayo atakwenda kuipata. Na sisi kama Sports Extra TZ tumeweza kufanya uchunguzi wa kina kwelikweli kuweza kumbaini mchezaji huyo ambaye atakuwa anavaa viatu vya Feisal Salum Abdallah Feitoto, mchezaji ambaye aliweza kuondoka kwenye kikosi cha wananchi Yanga na ndiye ambaye alikuwa akivaa jezi nambari 6 kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Lakini pia Ally Kamwe aliweza kusema ya kwamba mchezaji huyo ni mmoja ya wachezaji wazuri na ni wachezaji bora kwelikweli, na hivyo basi atakuwa ni moja ya wachezaji ambaye wanakwenda kuziba pengo la Feitoto ambaye ametimka na kuelekea ndani ya klabu ya Azam FC. Lakini pia kulikuwa kuna uvumi ambao ulikuwa unasambaa kwamba huenda jezi hiyo ikavaliwa na Jonas Gerard Mkude, mchezaji ambaye ameweza kuachwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambaye amekwisha kumaliza muda wake na hivyo basi kuweza kuwa ni mchezaji huru. Lakini pia imethibitika ya kwamba mchezaji ambaye atakwenda kuivaa jezi hiyo ambayo ilikuwa ikivaliwa na Feisal Salum Abdallah Feitoto basi ni Zougrana, mchezaji ambaye alikuwa akicheza klabu ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Zougrana ni mmoja ya wachezaji wazuri kwelikweli ambaye anacheza nafasi ya kiungo na ndiyo nafasi ambayo alikuwa akicheza Feisal Salum Abdallah Feitoto, na huenda ndiye akawa mrithi wa Feitoto ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Na hivyo basi sisi kama Sports Extra TZ tumeweza kugundua kwamba Zougrana huenda akawa ndiye mchezaji ambaye anakwenda kuvaa jezi nambari 6 kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Basi usajili huu ukikamilika, Yanga watakuwa wamempata mtu sahihi kwelikweli wa kuweza kuirithi mikoba ya Feitoto ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Bana, wewe unadhani ni mchezaji gani ambaye anakwenda kuvaa jezi nambari 6, jezi ambayo ilikuwa ikitumiwa na Feisal Salum Abdallah Feitoto? Basi usisite kuacha komenti yako hapo chini. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi chini ya video yako yanasomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo na burudani kila siku. Asante sana.